Mrefu mrefu.
Au ni sio uongo jamani? Na msikiti huu ambao anasalisha yeye una maduka
Ipo huko.
imezunguka msikiti mzima, lakini unakosa hela ya kumlipa imamu, mpaka imamu kabidi aache kazi ya uimamu, Sheikh Hamisi, afungue kibanda cha nini?
Eh. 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 Basi inshallah.
Uongozi sahihi, taasisi sahihi, mifumo sahihi, uko unaenda mbele. Huna piga sana machaki, utalia sana mfumo Kristo mpaka kesho. Na wale sisi wanatupigia tumeenda kwenye mfumo Kristo kwa sababu gani? Sio tupigia kwenye mfumo, si ndio? Ule mfumo mzuri mwezi. Mbona JAI bwana wanafanya kazi kubwa sana. Kama hautaweka mafuta tena, kuna sehemu gari itazima. Uongo kweli? Wanasema the car will run out of fuel. Itafika muda itakuwa mtihani shekhe. Lazima misingi iwekwe. JAI wale lazima wawekee wakfu. Lazima. Sio moja, sio mbili. Wakfu za kuendesha taasisi. Sio kazi ya kujitolea shekhe. Lazima watu wana vipato vyao. Unajua kipindi cha Mtume sala salam aligawa watu wake. Wewe leo hii wakitajwa matajiri maswahaba, Abu Huraira yumo? Abu Huraira yumo? Lakini nani anaongoza kwa hadithi? Kwa sababu yeye aliamua mimi sifanyi biashara, mimi nitakuwa na Mtume sala salam. Umeelewa? Lakini tajiri nani? Leo akitajwa hapa Abdullah bin Auf, Mtume sala salam anamwambia tunaenda kwenye vita, naomba farasi 400. Pesa anajua watu wake kashawapangia. Kwa anajua kuna watu wanaleta uchumi, kuna watu watafanya kazi ya dini. Nikitaka kwenda kupigana vita namtaka nani? Khalid bin Walid, si ndio? Ndio humo wanafanyia jambo la shehe. Na ndio sasa sisi leo hii hatuna mfumo kama ule wa Mtume sala salam, kwa sababu yeye alikuwepo. Hii mifumo sisi iko kwenye taasisi sasa. Kama ni taasisi ya mawalimu wa madrasa, kama ni maimamu, kama ni wasomi wa Kiislamu, na taasisi nyingine. Kwa hayo maeneo 8 ambayo ukiyafuata inshallah itakusaidia. Kwenye bodi, kazi ya bodi kwenye haya. Kama huna bodi shekhe, tufanye jitihada baada ya hapo kutengeneza bodi. Hilo jambo la kwanza kabisa. Na kama bodi ipo, watendaji wa bodi, wajumbe wa bodi hawatakiwi kuwa sawa na watendaji wa taasisi. Hili nishaongea mara nyingi. Kama ushakuja kwenye training zangu za nyuma. Mtendaji wa taasisi hatakiwi kuwa watendaji, naongelea wale wa taasisi hawatakiwi kuwa wajumbe wa bodi. Mimi najua shule moja pia ina shida sana, shule ya Kiislamu. Namuuliza mmoja wa waasisi pale, anaelezea matatizo yao mengi, nikamuuliza mna bodi? Hebu nitajie wajumbe wa bodi. Wajumbe wa bodi ni waasisi wa ile taasisi, hamna shida. Sasa naanza kumuuliza watendaji. Wale waasisi ndio wajumbe wa bodi ndio watendaji. Sio huwezi kuona taasisi hivyo shehe. Watendaji wanatakiwa wawe tofauti na wasimamizi ili waweze kusimamiwa. Sawa shehe? Hilo la kwanza. La pili, nimeshaelezea kuhusu mhasibu na mkaguzi, nyaraka nimeshaelezea, ripoti ambazo bodi inatakiwa ipate nimeshaelezea, mifumo nimeshaelezea. Kitu kingine cha msingi ni mafunzo. Hili eneo ambalo linasahaulika sana. Watu wanatakiwa pia wafanyiwe training. Training sio za kila mtu. Kuna training za watendaji, kuna mafunzo kwa ajili ya bodi, kuna training kwa ajili ya wanachama. Kwa lazima kuna training mbalimbali zinatakiwa ziandaliwe. Mimi haraka haraka muda wangu unakwenda umeenda sana. Kuna mashehe tunawasubiri nyinyi bwana. Kama nimezidi nimeishia dakika ngapi? 5. Haya. Mimi nataka wasikilize sababu si kwenye kikao chao. Training yako hii shehe. Nishaelezea. Ndio maana SACCOS lazima ina bodi. Kwa sababu SACCOS lazima ina bodi. Kama hauna, anza kazi ya kutafuta kutengeneza bodi. Namba 2, bodi zipo lakini hazifanyi vikao. Bodi inatakiwa ifanye vikao 4 angalau kwa mwaka. Vikao 4 kwa mwaka. Kila robo mwaka unafanya kikao. Na ndio maana yule mtendaji atakiwa apeleke ripoti kila robo mwaka. Unakumbuka ripoti utaja 4? Ndio unapeleka kwenye vikao vya bodi.
Namba tatu, nimeelezea hapa bodi kuwa sehemu ya utendaji. Kosa, watendaji baki, bodi baki. Wanachama, AGM, wajumbe wa bodi au kamati ya utendaji, alafu na sekretari, watendaji wa kila siku. Wote hawa wanatakiwa wawe tofauti tofauti tofauti, sio mtu mmoja yuko kila sehemu.
Kamati kuna baadhi ya taasisi zina kamati za serikali.
Kwa sababu ukiwa wewe una kamati tu na una AGM, kuna kitu kinakosekana. Kwa sababu taasisi ina sehemu tatu, layer tatu. Ya kwanza ni wale wenye mali. Kwenye society wenye mali ni nani? Wanachama. Ambao wanakutana wapi? AGM. Mara ngapi? Mara ngapi? Mara moja kwa mwaka. Wanachama ni mara moja kwa mwaka. Hakuna mkutano wa wanachama mara tatu kwa mwaka. Wanachama hawawezi wakafanya shughuli za kila siku. Inabidi wateue watu wachache miongoni mwao ili kusimamia zile kazi. Una option mbili. Unaweza kuwa una board au ukawa una kamati ya utendaji, ambao watu wengi wanaona wanaamua kufanya kamati ya utendaji, ambao wale wa kamati ya utendaji wanapigiwa kura, si ndio hivyo? Anateuliwa mwenyekiti, anateuliwa katibu mkuu na mweka hazina. Wale sio watendaji.
Kwa sifa zao za kitaaluma.
Taaluma bila taaluma, nafasi zao kimuundo, wao wanafanya kazi kwa niaba ya wanachama, na ndio maana wanachama umewachagua kwamba mkasimamie taasisi yetu. Umeelewa vizuri? Sasa wale kamati ya utendaji itakiwa iwe na secretariat ya watu wa kila siku ambao asubuhi anaamka aenda kufungua ofisi, ndio kazi yake hiyo. Ndio nikasema, nikatoa mfano kama katibu mkuu yupo, kama ameteuliwa na kikao cha AGM, mtendaji wake wa kila siku ni katibu mtendaji, ambao katibu mtendaji huyu anakuwa sasa yeye ana watendaji chini yake, ana mhasibu, ana program officer, ana msimamizi wa ofisi, ana messenger. Wale wote hawaripoti kwa katibu mkuu wala hawaripoti kwa mwenyekiti, wanaripoti kwa katibu mtendaji. Kizungu ni CEO, C Chief Executive Officer. Kwa huyu hataki kuchaguliwa, huyu anaajiriwa na analipwa mshahara na timu yake. Au sio hivyo, Sheikh Hamisi? Umeajiriwa haya? Huyu ameajiriwa, anatakiwa aajiriwe, alipwe na mshahara. Kwa hiyo Sheikh Hamisi Liandike ambaye ni mtendaji mkuu wa Haya, anatakiwa yeye hatakiwi kufanya shughuli zingine. Akiamka nyumbani kwake asubuhi, anaenda ofisini kwake wapi? Haya. Kama na mambo yake pembeni ya baadaye, hayo ni mambo yake ya ziada. Lakini kazi yake yeye, official job ya kwake yeye, saa 2 mpaka saa 11 Haya. Na hawezi kufanya kila kitu, si ndio? Kwa hiyo inabidi awe na wasaidizi.
Bodi ya utendaji, katibu mtendaji na mtendaji
Ali kitu kimoja.
mmoja.
Unaweza kumuita mkurugenzi mtendaji, unaweza kumuita katibu mtendaji, unaweza kumuita afisa mtendaji mkuu, hayo majina yote, lakini ni mtu. Sasa huyu bwana, kwa sababu shughuli ni nyingi, wanaandaa matamasha, inabidi awe na mtu mratibu ambaye atakuwa anamtuma. Kwa mratibu anaajiriwa. Umeelewa? Inabidi mahesabu ya kila siku kurekodiwa, ile imeingia, imefanyaje, kwenda benki, anatakiwa mhasibu, sio mweka hazina. Umeelewa? Mhasibu ambaye anaripoti kwa mtendaji. Hawa watendaji hawa wanapewa mikataba ya ajira na masharti ya ajira, na wakikosea wanafutwa kazi, hawachaguliwi. Kwa sababu ukimweka katibu mtendaji akawa nafasi ya kuchaguliwa, akifanya makosa huwezi kumtoa, si mpaka uchaguzi.
Alafu anakwambia wewe hujaniweka hapa. Mimi nimechaguliwa na wanachama. Umeelewa? Kwa hiyo unakosa ile tunaita accountability. Ndio ile ambayo tumesema pale. Bodi kuwa sehemu ya ubadhirifu wa fedha. Tatizo tunalo. Mhasibu anapanga na bodi, wanafoji. Kwa sababu sehemu zingine unakuta ili wewe ukatoe hela benki inabidi asaini mjumbe mmoja wa bodi labda, si ndio? Labda sijui na mhasibu au na nani na mtendaji, wanafanya mpango, wanaenda kufanya ubadhirifu wa fedha. Bodi kosa miongozo. Kila bodi, kama kuna mtu yote ana bodi humu ndani, kila bodi whether ipo Tanzania, ipo Yemen, iko Marekani, kila bodi lazima ina document inaitwa board charter. Board charter. Lazima. Mwongozo wa bodi lazima, ambayo ndio inasema vikao vya bodi vitafanyika, mtafanyaje maamuzi, wajumbe gani wanaingia kwenye bodi, anatolewaje, mambo yote hayo. Ukiachia ile miongozo ya kiujumla kwenye katiba, ile miongozo ya kila siku inapatikana kwenye nyaraka inaitwa board charter. Lazima. Sawa? Na kama bodi ina taasisi ina shughuli nyingi na zile shughuli zinaripotiwa kwenye bodi kila baada ya miezi mitatu, inaweza ikapelekea vikao vya bodi vikawa virefu sana. Ukakuta kuna mtu yote hapa kwenye bodi? Mtu yote hapa mjumbe wa bodi? Hamna mjumbe wa bodi huko mashehe? Hamna mjumbe wa bodi? Wewe? Mjumbe wa bodi? Kuna mtu yote mjumbe wa bodi? Kwa hiyo sasa hazina mabodi hapo? Wamechagua wenyewe.